Kama haya, mwalimu cha kwanza anaangalia akiwa nyumbani namna ambavyo anavyoweza kuwabana wageni kuto kupata goli la ugenini. Goli la ugenini kwa mgeni kwake linakuwa bora sana. Na ndio maana mwalimu focus ya kwanza jana alipoingia, namna ambavyo first half anapataje goli. Bahati nzuri mwalimu plan yake imekwenda imefanyaje? Imewin first half. Tuna
Nzuri na inaashiria kwamba malengo ya Simba yanakwenda kutimia. So malengo yetu cha kwanza kuhakikisha kwamba mwaka huu tunakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tushanyanyua mguu mmoja mbele, tumeshatanguliza mbele ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mechi itakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu tunajua tunakwenda kucheza ugenini, wachezaji wa Simba wanajua hilo, mashabiki wa Simba tunajua hilo. Kimsingi tutajipanga vizuri zaidi ili kuona namna ambavyo malengo yetu yanakwenda kutimia.
Sheikh Kisugu, jana mara baada ya mchezo watu wengi sana walionekana kumwataki Jean Charles Ahoua. Vipi kwa upande wako kuhusiana na performance yake otherwise jinsi anavyocheza? Washabiki wa Simba Sport kama hamuelewi hivi jinsi anavyocheza. Vipi kwa upande wako wewe shabiki wa Simba Sport Club na mchezo uliuona?
Siku zote mimi naheshimu mawazo ya watu. Goli la kwanza la jana amefunga Charles John Ahoua. Tena goli alifunga katika mazingira magumu sana. Goli lile amefunga nje ya 18. Kapiga mpira vizuri, amekwenda amepata nini? Amepata goli. Amekuja kukosa goli kwenye clear chance. This is football. Kwenye mpira vitu vya kawaida ni vitu ambavyo vinatokea. Kimsingi mimi naamini kwamba Ahoua mwenyewe atakaa atajaribu kuangalia namna ambavyo alivyokosa ile magoli, mimi naamini atajirekebisha. Lakini kwenye football ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Na ndio maana nimesema amefunga goli gumu sana nje ya 18, lakini amekwenda kukosa goli ambalo sisi tumeona jepesi sana ndani ya nini? Ndani ya 18. This is
Watu wanasema kuwa Fadlu Davids anabebwa na ubora wa wachezaji, sio ubora wake mwenyewe. Maanake unaangalia mchezo jinsi ulivyokuwa unaenda, wanasema kubadilika inakuwa ngumu sana. Hivi kwa upande wako wewe shabiki wa Simba, unamuona kwenye mchezo kadhaa hizi ya kimataifa?
moja katika walimu bora hivi sasa kwenye bara la Afrika lazima mtaje Fadlu Davids. Na hii hatua ya Simba ambayo tulofika hapa imechangiwa na ubora mkubwa sana wa mwalimu Fadlu Davids pamoja na technical bench lake. Leo Simba kwenye historia tuna zaidi ya miaka 5 mpaka 6 tunaishia robo finali, si ndio? Mwalimu Fadlu Davids amekuja kuiondoa Simba kwenye robo finali, amepeleka Simba kwenye nusu finali. Football ni science. Mashabiki walivyoangalia na mwalimu katika mitazamo yake ni vitu viwili tofauti. Unajua, kwanza niwaambie watazamaji wenu kwenye